Unahubiri Injili na wewe pia lazima ujifunze. Sema amina. Ndio maana ninapohubiri hapa na mimi pia najifunza. Sio kwamba mimi ninayohubiri haya ndio nimeyajua kila kitu, hapana. Na mimi ninapokuhubiria wewe na mimi pia najifunza. Sema amina. Kwa sababu hapa anayetufundisha ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anawaambia wote waliomwamini, mkikaa kwenye neno nyie mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Manake mtakuwa si wanafunzi tu wa kawaida, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Lakini cha msingi ni kile unachofundishwa ukifanyie nini? Kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tusome pia katika kitabu cha Mathayo 28 pale mstari wa 19. Biblia inasema Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anawaambia tena wanafunzi wake, yeye aliwaambia hawa Wayahudi waliomwamini kwamba nyie mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na hao watu wakaendelea kukaa na Yesu, wakaendelea kukaa na neno, na wao pia wakaiva. Sema amina. Akawaita na wale wanafunzi akawachagua 12 ndio walioambatana nao katika wale Wayahudi waliomwamini. Sema amina. Akawachagua 12, akawalisha neno kweli kweli, akawafundisha usiku na mchana, alikuwa nao akiwalisha neno. Alipoona wameiva akawaambia, na nyie na watuma kama vile mlivyoniona mimi nafanya, na nyie muende vile vile mkafanye hayo hayo. Sema amina. Anasema mkawafanye mataifa wawe wanafunzi. Hakuambia mkatende tu miujiza. Miujiza alijua lazima itaambatana nao. Sema amina. Kama ni uponyaji alijua lazima hawa wataponya watu kwa sababu wana nguvu za Mungu ndani yao. Kwa hiyo hakuambia tu habari za ishara, habari za miujiza. Cha kwanza aliwaambia watu wajifunze. Sema amina. Sasa mitume wa leo na manabii wa leo hayo hawayafanyi. Unakutana na muumini wa mtume ni wahovyo, yani mpagani mwenyewe akasome. Lakini unakuta kwamba na pia ni kiongozi kwenye hilo kanisa. Sema amina. Ana huduma lakini maisha yake ni kama mpagani ambaye hajamjua Mungu. Kwa hiyo Yesu anawaambia hawa mitume kwamba muwafanye wa mataifa. Mataifa ni watu wasio wa Israeli. Sema amina. Manake muwafanye wa Tanzania, muwafanye wa Kenya, muwafanye wa Uganda, muwafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Leo kuna mtu yupo kwenye huduma ya mtume ana mwaka wa 5 na hawezi kuomba. Haleluya. Hawezi hata kutoa pepo. Yesu aliwaambia wanafunzi, yale niliyowafundisha ninyi kuyafanya, mkawafundishe na hao mataifa pia wayajue, na wao wawe kama nyie. Haleluya. Na wao wajue kufanya kazi ya Mungu, na wao wakae kwenye kusudi la Mungu, wasiishi ovyo ovyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mwanafunzi ni yule ambaye anakubali kufundishwa. Sio tu bidii ya mwalimu itakugeuza wewe uwe mwanafunzi kweli kweli, hapana. Ndio maana Yesu anasema pia kwako kuna nafasi, kwako pia kuna hatua lazima uchukue, ukae kwenye neno, ndipo utakuwa mwanafunzi kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika wanafunzi pia lazima wawemo wanafunzi watundu, wanafunzi wasioelewa.
Hata wa Yesu pia alikuwa nao. Sema amina. Ndio kina Yuda wale walikuwa ni wanafunzi lakini hawaelewi. Kila siku Yesu anamfundisha neno lingine huku linatokea kule. Na yeye aliitwa mtume Yuda Iskarioti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajifunza kila siku, anaona na maajabu na ishara na miujiza, lakini hakuwahi kubadilika. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo ukiona huna kiu ya neno ndani yako, hutaki kujifunza, unachukia neno, wewe sio mwanafunzi na huna sifa ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Mtu yoyote aliyeokoka anapenda kujifunza, anapenda kukaa chini ya mwalimu. Ndio maana kila aliyeokoka lazima awe na baba yake wa nini? Wa kiroho. Ukiona wewe huna baba wa kiroho, unahangaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo uko pale, leo uko pale. Sisemi kwa wale ambao labda wanaona oh, kiongozi wangu kashapotea, au lazima uhangaike. Sema amina. Kutafuta mahali ambapo pamenyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine unakuta ana baba yake wa kiroho tu mzuri, lakini anahama hama, mara leo yuko pale, leo yuko pale, leo yuko pale. Unakuta kwa mwezi amesali, kila wiki anasali kanisa lingine. Leo atavuka ng'ambo, leo ataenda mashariki, leo ataenda magharibi, ijayo anaenda kaskazini, ijayo anaenda kusini. Yaani hana utulivu, hana baba wa kiroho. Hilo ni tatizo. Sema amina. Elisha alikaa chini ya Eliya. Elisha alikuwa ni mwanafunzi wa Eliya. Sema amina. Kwa hiyo Eliya alikuwa anaambatana na Elisha. Ndio maana siku Eliya anamwambia omba lolote utakalo, akamwambia naomba roho yako maradufu ije juu yangu. Sema amina. Eliya anamwambia umeomba neno gumu, lakini ukiniona naondoka utapokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Elisha alipojua Eliya anaondoka, kwa sababu Elisha mwenyewe alikuwa ni nabii. Sema amina. Aliona kabisa huyu Eliya huyu anaondoka, ile safari yake imefika, Mungu anakuja kumchukua. Akaanza kumfuata nyuma nyuma, kila anakwenda yupo. Kile Eliya anamwambia baki hapa basi nakuja. Anamwambia hapana, tunaenda wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana abaki katika mlima huu, naenda pale mara moja nakuja. Hapana, tunaenda wote. Elisha alikuwa king'ang'anizi kwa Eliya, kuna kitu alikuwa anataka apokee. Sema amina. Mzazi wa kiroho pia na baraka zake. Unapokuwa unahangaika hangaika, utahangaika mpaka siku Yesu anarudi. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona Elisha baada ya kujua kwamba Eliya anaondoka, akaanza kumfuata, akaanza kumfuata. Mara anakutana na watoto wa manabii, wanamwambia Bwana, unajua leo Eliya anaondoka? Anasema ndio najua. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo Elisha alimfuata Eliya mpaka hatua ya mwisho, akaona gari ya moto imekuja ikambeba Eliya. Eliya kaachilia joho lake, Elisha kalipokea. Sema amina. Sasa ona, baada ya Eliya kuondoka, Elisha amepokea lile vazi. Wakati anarudi na yeye akaanza kufanya kama Eliya. Kakutana na mto wa Yordani, hauna daraja, akachukua lile joho, alimuona Eliya akifanya hivyo, akapiga maji, maji akagawanyika, akapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Eliya inatenda kazi ndani ya nani? Ndani ya Elisha. Kwa nini? Alikuwa ni mwanafunzi wake. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono wako juu. Kwa hiyo Mungu anataka uwe chini ya kuhani, uwe chini ya mwalimu. Sema amina. Na huduma zote zimebebwa na mwalimu. Sema amina. Wewe si mwinjilisti, wewe si mtume, wewe si nabii. Lazima ukae chini ya mwalimu. Amina. Lazima ukae chini ya kuhani ambaye atakufundisha, ambaye atakuelekeza kwamba uinjilisti uko hivi na hivi na vile, unatakiwa kufanya hivi hivi na vile, unatakiwa ufuate hatua hizi na hizi na zile. Sema amina. Leo unakutana wainjilisti wana makiburi, wana madharau, hawajui hata kusimama mbele za watu, hawajui hata namna ya kuingia kwa watu, hawajui.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mnapoenda huko mnakwenda kuhubiri, mnapoingia kwa mtu hakikisheni mnatamka kwanza amani wemo humu ndani. Sema amina. Yaani anawaambia mtengeneze kwanza nini? Mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikutana mwinjilisti ambaye hajakaa chini ya mwalimu, yeye anafikiri kufanya uinjilisti ni kufoka foka tu. Sio kufoka foka tu. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza usifoke na ukawa mwinjilisti. Amina. Kwa hiyo kwa uinjilisti pia ukiwa hujakaa chini ya mwalimu kuna changamoto. Unaweza ukaanza kutukanwa, watu wakaanza kukurushia mawe, ukasema Yesu alisema, kumbe we mwenyewe umeingia vibaya. Sema amina. Yesu atusaidie sana. Mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu, lakini pia mbali na Roho Mtakatifu lazima pia ujifunze, upokee maelekezo kutoka kwa baba yako wa kiroho. Amina. Si wewe ni mwimbaji, lazima uwe na baba yako wa kiroho. Waimbaji hapo ndo kuna shida. Sema amina. Kuta leo yuko pale, leo yuko pale, kesho yuko pale, na wasiliane na baba yake wala nini. Na mwingine ndo hana baba kabisa. Ndio maana wanakuwa na kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Namwambia bana, karibu je uimbe kanisani kwangu, bila 500,000 siji. Hajakaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hajakaa chini ya mafundisho. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kikubwa ambacho Yesu anakiangalia kwa mtu ambaye ameokoka, je, unajifunza? Hilo ndio agizo kuu ambalo Yesu alilisema kwamba tufanyike nini? Wanafunzi. Sema amina. Sasa unakutana na mwanafunzi wa leo hata daftari hana. Hapo anasema nimeokoka na nampenda Yesu. Daftari hana na Biblia hana, lakini amevaa suti, amevaa nguo za shilingi 100,000, Biblia 20,000 amekosa. Hiyo ni shida. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Au na kidaftari kimechoka choka ambacho anaandikia wale chekechea kule shuleni kwao, ndo wewe unakiandikia hicho, unaandikia maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ishara kwamba hata kiroho chako, yani katika ulimwengu wa roho, upendo wako kwa Mungu umepungua, ni mdogo. Yesu atusaidie sana. Nunua daftari la kueleweka, kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Sema amina. Mwingine na kidaftari kidogo, yeye toka ameanza kusali hapa na miaka 5 6 hakijajaa. Yaani leo anaandika, kesho haandiki. Ni ishara kwamba huzingatii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka tuwe wanafunzi makini. Sema amina. Tuwe wanafunzi ambao tunafuatilia neno, tunalichunguza neno kwa undani, tunatafakari neno kwa undani. Na huwezi kutafakari neno vizuri kama uandiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine anaandika lakini akishamaliza hapo ndo basi, anasubiri tena kiingie. Kwa hiyo kazi yake ni kuandika tu. Unaandika lakini ulitendei kazi, bado ni sawa sana bure. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Usiwe kama watu wasiojielewa, uwe mtu ambaye unajielewa. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Sema amina. Kila aliyeokoka lazima tamani kujifunza. Hakuna aliyefikia mwisho. Amina. Twende tabia nyingine, namba ngapi? Namba 5. Amen. Ni mtu anayetembea na matunda ya Roho Mtakatifu au na tunda la Roho Mtakatifu. Ni mtu anayetembea na tunda la Roho Mtakatifu. Galatia 5, tunda la Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka lazima awe na tunda la Roho Mtakatifu. Galatia 5 mstari wa 22.
Watu wanatembea na tunda la Roho Mtakatifu au ni mtu anayetembea na tunda la Roho Mtakatifu? Galatia 5:22 Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya hayaletwi na nini? Na sheria. Amina. Hayaletwi na torati ya Musa, yanaletwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameokoka, na kingine tunachokiangalia kwake ni tunda la Roho. Sema amina. Haleluya. Tunda la Roho anasema ni upendo. Upendo, kuwapenda wengine. Yaani wewe ukiingia kwenye maombi ujiombei peke yako. Sema amina. Unaanza na wengine, unaanza na mchungaji wako, unaanza na nani, unawaombea watu wengine, unawaombea watu wako, unaombea taifa. Mwisho wa siku unaombea na ya kwako. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe una upendo. Sema amina. Lakini wewe wiki nzima ukiingia kwenye kuomba unajikumbuka wewe tu, Mungu nikumbuke mimi tu, mimi tu. Una roho ya umimi. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana. Na asili ya upendo ni Mungu. Sema amina. Mungu ndio upendo. Kwa hiyo hilo tunda ni tunda la Mungu kabisa. Likikaa ndani yako lazima na wewe uonyeshe upendo, na upendo tunajifunza kwa Mungu. Sema amina. Tunapozungumzia upendo hatuwezi kushindwa kumtaja Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyeonyesha upendo mkubwa wa namna ya ajabu. Sema amina. Ukimwangalia Mungu katika namna yake ya upendo, utaona ni kwamba ni Mungu anayejali watu. Sema amina. Ni Mungu anayejali nini? Anajali watu. Na hajali tu wale waliokoka, anawajali watu wote. Haleluya. Asema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Katika Yohana 3:16 pale anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee. Sema amina. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima milele. Kwa hiyo tunaona kwamba hakufa tu kwa ajili ya Waisraeli, bali anasema aliupenda ulimwengu wote. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa andiko hilo tunajifunza kwamba Mungu aliwapenda sana wenye dhambi. Muulize jirani yako, wewe wenye dhambi unawapenda, unawachukia? Mlevi akija nyumbani kwako, hodi, utaanza na neno lipi hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanzaje? Lazima hapo kama huna upendo wa Mungu hapo lazima kiwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utamrushia maneno ya ajabu ajabu, utamfukuza kama mbwa. Au aje tu mtu maskini maskini, amevaa ndara baba na mama, anakuja kwako, lazima utaanza kumnyari kama huna upendo. Yesu atusaidie sana. Unajua Mungu anapokutembelea nyumbani kwako anaweza kaja kwa namna yoyote. Amen. Ndio maana sisi tunaambiwa tuwe na upendo kwa watu wote. Mungu anaweza akakutembelea kwako na usielewe kwamba ni Mungu kanitembelea. Sema amina. Mungu ana uwezo wa kuwa katika hali zote. Sema amina. Anaweza kaja kama boss, anaweza kaja kama maskini, anaweza kaja kama kichaa, anaweza kaja kama mtu wa ajabu ajabu. Ndio maana maandiko yanatuambia muda wote sisi tuwe moto. Sema amina. Upendo wetu muda wote uwe moto, yani tusinyari watu. Lakini ukutana mpendwa leo ananyari watu. Kisa yeye ana nafasi fulani, basi wengine anaona takataka zote hizi. Huo sio upendo wa nini?
Wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alimshangaa anaingia kwa mdhulumaji mmoja, mtoza ushuru, kwa Zakayo. Sema ona huyu ndio mnamuita Yesu. Ona anakoingia kule, yule mtu ni dhulumaji kweli kweli. Yule mtu ni mtoza ushuru, anakula ushuru wa serikali. Lakini ona Yesu alipoingia kwa Zakayo, sema amina. Zakayo mwenyewe akaanza kusalenda. Asema Bwana, nusu ya mali yangu nitaitoa, nitawagawia maskini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitawagawia. Yesu anamwambia Zakayo, leo hii wokovu umeingia nyumbani mwako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria Yesu angechukia Zakayo, angemwambia Zakayo, sikupendi kwa sababu wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu wewe unadhulumu watu, kwa hiyo hata nyumbani kwako siji. Zakayo angekwaje? Maanake angeendelea kudhulumu, si ndio? Alisema na wote niliowadhulumu na warudishia hata maradufu. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Anasema nawarudishia, kama kuna mtu yoyote niliwahi kumdhulumu namrudishia. Yesu anamwambia wokovu umeingia nyumbani mwako. Kwa nini umeingia? Yesu anapenda watu wote, sema amina. Anapenda wenye dhambi, anapenda wasio na dhambi, wote anawapenda, na anawapenda sana wale wenye dhambi kwa sababu anataka wageuke. Haleluya. Alikana wenye dhambi kwa lengo la kuwageuza. Sio ndo uanze kufanya nao urafiki, kuambatana nao, hapana, simaanishi hivyo. Sema amina. Hiyo pia ni kesi nyingine. Sema amen. Kuunga urafiki na mtu ambaye hajaokoka sio sawa. Amina. Ila kwa habari ya kuwapenda kwa lengo la kuwaita, kwa lengo la kuwavuna, kwa lengo la kuwabadilisha ili wamjue Mungu wako, hiyo sio dhambi ukikaa naye na kumwelekeza. Sema amina. Sio ndo unaunga urafiki naye, mnaanza kushare mambo yenu, mnaanza kufanya pamoja, hiyo ni kesi nyingine. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alisema walio na afya hawahitaji tabibu. Amina. Bali tabibu ni kwa ajili ya wagonjwa wasiojiweza. Kwa hiyo Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa pia anatufundisha kwamba tunda la Roho ni upendo. Sema amina. Kwa hiyo kama wewe hupendi wengine, unawachukia bila sababu, wewe una roho ya kishetani. Tunaelewana vizuri? Na wengine unakuta haja kukosea, unamchukia tu bila sababu. Ni roho ya kishetani. Unakutana Mkristo ni katili. Haleluya. Anasema nimeokoka lakini ni katili. Kwa watoto wake ni katili. Kwa watu wa nyumbani mwake ni katili, hana huruma. Akija hapa mapambio kama kawaida, kububujika kama kawaida. Lakini nyumbani kwako ni katili. Watu yani ukiingia nyumbani wanatetemeka. Wanasema amerudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yaani unarudi nyumbani watu wanakosa amani. Sasa bora tu angekaa huko huko. Yaani ukiona umefikia hatua hiyo, hiyo ni ishara mbaya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe unakuwa sababu ya watu kukutetemekea kisa wewe ni mkali sana, kisa wewe ni katili, una maneno magumu, wewe hiyo ni ishara kwamba hujaokoka. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Inatakiwa kama ni babu narudi nyumbani watu wafurahi. Sema amina. Sema bora baba amerudi. Kama wewe ni mama, sema bora mama amerudi. Sema amina. Lakini ukiwa haupo ndo wanafurahi, ndo wanakaa kwa amani, ndo wanaenjoy. Ukirudi tu tayari kimya, kila mtu kafiata mdomo. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Wako watu wanaishi hayo maisha na wameokoka. Huo ni upagani. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwa Zakayo akasema wokovu umeingia huko. Kwa sababu gani? Alionyesha upendo. Sema amina.
Zakayo mwenyewe akaona huyu mtu aliyeingia humu ndani humu sio mtu wa kawaida. Nakumbuka Yesu alimuona Zakayo alikuwa amejificha juu ya mti. Juu ya mti kule, kwa sababu Zakayo kalikuwa kafupi. Sema amina. Kikasikia huko mayowe, watu wanapiga kelele, Yesu anapita njia hiyo, kundi la watu linakuja. Zakayo akapanda juu ya mti, anataka muone Yesu. Kwa hiyo Zakayo mwenyewe pia alikuwa na juhudi binafsi. Sema amina. Kwa kuwa Yesu alikuwa ni Mungu, alijua kwamba kuna mtu yupo njia hii, kuna mtu ananisubiri, yupo kwenye njia, anataka nione. Yesu akapita kule kule. Haleluya. Alipofika tu pale kwenye mti akamwambia Zakayo, shuka chini, leo naenda kushinda nyumbani kwako. Kumbuka Yesu alikuwa na kundi la watu linamfuata. Sema amina. Akaliacha lile kundi lote akasema leo naenda kushinda kwa Zakayo. Wewe sio na upendo eh? Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatuambia tunda la Roho ni upendo na furaha. Mtu aliyeokoka ni mtu wa kufurahi. Sema amina. Yaani mtu akufurahi, huwezi kumjua saizi anapitia shida, saizi uko maisha safi yamenyoka, huwezi kumjua, muda wote yeye ni tabasamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda wote moyo wake unafurahi. Kawaida ya wanaopenda kununa nuna kule ndani, ukipekua vizuri kwenye mioyo yao kule, utagundua kwamba hata manunguniko mbele za Mungu ndo wamejaza. Haleluya. Haleluya kanisa. Hata ukiwa tu na mtoto wako anapenda kununa nuna, utagundua kwamba huyu ananungunika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini unakuta kuna mtoto mwingine hata ukimtandika bakora, baada ya dakika ngapi anakuchekea tu, anakusalimia, anaheshima pale pale, hanuni wala nini, hana kisilani. Lakini unakutana na mtoto mwingine unampiga alafu anakununia wiki nzima. Akikwamkia anakuamkia shikamoo ya shingoni. Haleluya. Unajua huyu ndani ya moyo wake kule kuna vitu vinaendelea, hana furaha. Sema amina. Ana manunguniko kule ndani, kisa nimemwadhibu. Kwa hiyo watu waliokoka ni watu wa kufurahi. Sema amina. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini siku zote. Sema amina. Kwa hiyo kufurahi ni tunda la Roho. Kama una tunda la Roho, lazima tutakujua huyu leo hana hela, huyu leo anapitia wakati mgumu, huyu leo yani hata usipotuambia. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Tutajua huyu leo kuna kitu anapitia, huyu hayuko sawa. Sasa ukishafikia hatua hiyo unakuwa ni kituko. Yesu atusaidie sana. Yaani furahi, Mungu anataka uwe na moyo wa furaha. Hilo ni tunda la nini? La Roho. Hata ukimuonya hapa, ukampiga neno, ukamuonya kweli kweli, akitoka hapo bado mnasalimiana, lakini mwingine ndo anakununia. Mtumishi, kwa nini anahubiri hivi? Kwa nini ananisema? Sisemi mtu, sema amina. Nahubiri nini? Neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo unakuta anakununia wiki nzima. Ujue tayari ndani yake kuna pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pepo, mapepo mengine sio mpaka uanguke, upige makelele, upige mabati, upige viti. Mengine ni masugu, yanaweza kuhudhuria ibada mwanzo mwisho na asitikisike. Haleluya kanisa. Ila cha moto anakipata. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tunda lingine anasema ni amani. Amina. Amani. Mungu anataka tuwe watu wenye amani. Anasema kaeni na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anatufundisha pia kwa jambo la amani. Unakaa na jirani yako huna amani, mwambie Mungu akupe amani. Sema amina. Yesu ni mfalme wa nini? Wa amani. Kwa hiyo Mungu anataka pia tuwe watu wa amani. Hayo ni maisha ya waliookoka. Anasema pia uvumilivu, lazima uwe mvumilivu. Amina. Sisi tunaishi kwa imani, na imani bila uvumilivu sio nini? Sio imani. Yesu aliwahi kuweka mfano, anasema muangalieni mkulima. Sema amina. Mkulima kwa mfano amelima nini?
Amelima maparachichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Njombe kule wanalima nini? Maparachichi haya. Sasa mkulima anaandaa shamba, analilima kama lina msitu analifyeka fyeka. Baada hapo anachoma majani, baada hapo anaanza kulima. Sema amina. Baada hapo anaanza anakishalima anaanza kupanda. Haleluya. Kisha panda anaanza kumwagilia, kuweka mbolea, si dawa ya wadudu, anaweka kina kile ili shamba likae vizuri na mimea yake istawi. Sema amina. Anatumia muda mrefu sana. Lakini kinachomfanya afanye bidii ya kutengeneza mazao yake ama kuandaa mimea yake ikae vizuri, kuna kitu anakiona mbele. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani anakuwa ameshaona matokeo kabla hayajatokea. Kwa kiwa anamwagilia pale hachoki, kwa sababu anajua mbele kuna matokeo. Sema amina. Kwa anavumilia wakati ule wote, anakutana na manyoka, anaua, anaendelea na kazi, anakutana kile, anapiga, anaendelea na kazi. Mwisho wa siku sasa anakuja kuvuna. Sema amina. Kwa hiyo imani pia inahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mtu ameomba leo hajapokea, kesho anakwambia hapa hapana upako, naenda mahali pengine. Anaenda kuko pia anawekewa mikono na mtume na nabii, jambo liko pale pale, anasema hapa hapana upako, anaenda mahali pengine. Sio kwamba hapana upako, wewe ndo hauna nini? Hauna upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani upako ni nini? Si ni Roho Mtakatifu eh? Maana wewe mwenyewe pia huna nini? Huna upako. Kwa hiyo utagundua kwamba kilichokosekana pale ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kitu kizuri, lazima uwe mvumilivu. Unataka Mungu akusaidie katika jambo fulani, lazima uwe mvumilivu. Unahitaji mtoto, lazima uwe mvumilivu. Sema amina. Lazima uwe mvumilivu na huku ukiendelea kuomba. Haleluya. Sasa wengi tunapiga maombi lakini hatuna uvumilivu. Uvumilivu hamna. Na imani ni kuona kabla mambo hayajatokea. Sema amina. Sasa kama umeona, lazima uvumilie mpaka yatokee. Sasa unaanza tu, siku hizi si pale pameshuka viwango. Sio pameshuka viwango. Haleluya. Wewe ndo huna viwango. Amen. Wewe ndo hujakaa kwenye laini, hujakaa kwenye mstari. Kwa hiyo hata Mungu akipita hapo, wewe unaachwa. Anapitia wenye imani aliowaona hawa wanastahimili, wanaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapoomba kitu kwa Mungu pia lazima uangalie, je, una moyo wa uvumilivu? Haleluya kanisa. Angalia waliokuwa wanaomba Yesu azaliwe, waliomba kwa muda mrefu sana. Amina. Kina Simeon wale walikuwa wanamuomba Yesu azaliwe, na nabii mmoja Ana, nabii mke, maandiko anasema walikuwa wanaomba pamoja na Simon ili Yesu azaliwe, wakawa wanaomba kwa muda mrefu sana. Ndio maana hata Yesu alipopelekwa hekaluni wakasema sasa Bwana ametenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana ameshatenda jambo tulokuwa tunaliombea kwa muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanaomba, hawajui Yesu anazaliwa lini, lakini waliendelea kuomba mpaka azaliwe. Tunaelewana? Haleluya. Mungu sio wa mkato mkato kama adui. Shetani yeye ukienda kule, yeye ni mtu wa chap chap kwa sababu anaiba. Amina. Anachukua pale kwa yule, anadhulumu pale, anakupa wewe. Na akikupa wewe masharti kibao. Haleluya kanisa. Masharti kibao. Unakuta ufurahii baraka kwa sababu umezipata haraka haraka. Kuna msemo anasema haraka haraka haina nini? Haina baraka. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunahitaji tuwe wavumilivu. Amina. Unataka Mungu akufikishe mahali fulani, kuwa mvumilivu, vumilia shida zote. Sema amina. Vumilia taabu zote. Mwisho wa siku Mungu atakukumbuka. Mwisho wa siku Mungu atakuweka mahali unapotamani. Sema amina. Hapa tuko darasani tunajifunza, tunatakiwa tuwe tuna bidii ya kulielewa neno, tukae katika neno. Baada ya hapo Mungu atakukumbuka. Sema amina.
Usiwe tu na hamu ya kutajirika, usiwe tu na hamu ya maisha mazuri, lakini uzingatie neno. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Naye neno alikuwako wapi? Naye neno alikuwa ni Mungu. Sema amina. Na pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo neno ndo msingi wa kila kitu. Haleluya. Hata adui akija kukujaribu wewe, akiona umeshiba neno, anaondoka zake, lazima amulie patupu. Haleluya. Adui akija kukuangusha kwenye uovu wote, si kwenye uzinzi, utakumbuka neno linasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa kumejaa neno hutafanya uzinzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Adui anataka kujaribu si kwenye rushwa, utakumbuka andiko nasema Mungu anachukia rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Sema amina. Tunaelewana? Ndio maana Mungu anataka tujae neno kwanza, kwa sababu kabla ya mambo yote palikuwa na neno. Sema amina. Lile neno ndo lilizaa vyote tunavyoviona. Unaona jua limekaa pale, halipungui, halichakai, ni jipya kila siku, limetokana na neno. Sema amina. Unaona nyota, unaona mimea, unaona bahari, unaona nchi kavu, hivyo vyote vimetokana na neno. Sema amina. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu, lakini pia tukilishika neno la Mungu, hilo ndo kila kitu, ndo dira na mwongozo wa muumini. Haleluya kanisa. Haleluya. Tunda lingine anasema utu wema. Haleluya. Fadhili, uaminifu. Utu wema ni pamoja na matendo ya huruma. Sema amina. Uwe mtu wa kuwahurumia watu. Ukimwona mtu anapitia tabu, umia pamoja naye. Sema amen. Ndio maana Yesu anasema lieni pamoja na wanao lia, furahini pamoja na wanao furahi. Mwingine anaweza kaa tu analia, pengine anapitia wakati ambao Mungu ameruhusu majaribu yampitie, anapitia wakati fulani hivi, lakini Mungu anatuambia tuwe namna hiyo, tuwe watu wenye utu wema ndani. Sema amina. Hata unapomsaidia mtu kwa kuwa una utu wema, unamsaidia kwa moyo mweupe. Sema amina. Sio unamsaidia alafu huku ndani hakujakaa vizuri, huo sio msaada, na mbele za Mungu akubariki. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukiamua kumsaidia mtu, msaidie bila kutaka chochote kwake. Amen. Sasa sema unamsaidia na yeye atanikumbuka siku moja. Hapana, atakaye kukumbuka ni Mungu. Amina. Sio huyo unayemsaidia, kwa sababu aliyeagiza ni Mungu kwamba tuwe wenye utu wema, tuwe wenye fadhili. Sema amina. Tufadhili watu. Unapofadhili watu usitegemee kulipwa na huyu unayemfadhili, tegemea Mungu ndo atakulipa. Sema amina. Lakini leo watu wanaangaliaga watu wa kuwasaidia. Saa huyu hapana, huyu sawa, huyu hapana, huyu sawa, huyu weka pembeni, huyu sawa. Una ubaguzi. Yesu angekuwa na ubaguzi hivi wewe ungeokoka na ukoo wenu ule ulivyo wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulivyo watu wa waganga kweli kweli, watu wa kuabudu mizimu, Yesu angekuokoa wewe? Eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu anafadhili watu wote. Tunanyeshewa mvua, wachawi wananyeshewa, waganga wa kienyeji wananyeshewa. Sema amina. Mganga akilima shamba lake na lenyewe linanyeshewa. Bwana asifiwe. Sijui ameanika mahindi, lile jua linakausha mahindi yake. Sema amen. Mungu anawafadhili watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unabagua, huyu weka pembeni, huyu sawa, na wewe utabaguliwa. Sema amina. Siku ya mwisho na wewe Yesu atakwambia wewe kaa pembeni, kaa kushoto. Uliyelaaniwa wewe, hustahili kuingia kwenye raha ya milele. Ubaguzi ni tabia ya shetani. Haleluya. Sio tabia ya Mungu. Hata kama unaowapenda unawabagua, huyu namchukia, huyu sawa, huyu, hiyo ni tabia ya kishetani. Maandiko yanasema upendo wa kindugu utawale, udumu. Sema amina.
Upendo ule kama familia yenu mnavyoishi, huyu ni kakaangu, huyu ni dadangu, huyu ni mtoto wa binamu, huyu ni mtoto, vile mnavyopendana. Na kwenye imani Mungu anataka tupendane hivyo hivyo. Sema amina. Ukikutana na mdada umuone ni dada yako. Sema amina. Ukikutana na kaka uone ni kaka yako, sio kitu kingine. Wengine ndo wanapishana kama magari ya nini ya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnapishana tu hata kusalimiana msalimiana. Na mmetoka mlango mmoja. Mmetoka Shilo wote, mnatoka hapo nje hamsalimiani. Utafikiri ni watu ambao yani hamfahamiani kabisa. Hiyo ni ajabu na sio upendo huo. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwingine mwenye upendo aseme yani hapa sitatoka mpaka nisalimiane hata na watu 10, 20 wanatosha. Sema amina. Tubadilishane mawazo mawili matatu. Lakini wewe ukiondoka tu hapa pia nyumbani, ndio maana unakuta hatukujui. Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa unamjua fulani? Ah, mimi simjui. Nakujuaje sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hatukujui. Tunaona tu ukitoka hapa nyumbani unakumbuka nyumbani. Sisi ni ndugu. Haleluya kanisa. Sisi ni nani? Ni ndugu. Na kama ni ndugu hatuwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Sema amina. Kama ni ndugu, kaka na dada, hamwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama hakuna undugu hapo, utaanza kusikia vitu. Haleluya kanisa. Yesu atusaidie. Kwa hiyo sisi ni ndugu, lazima tupendane. Sema amen. Upendo wa Kristo lazima utawale mahali hapo. Kwa hiyo utu wema ni kule kumsaidia mtu bila kujali atakupa nini. Sema amina. Kumhurumia mtu, umekutana na mtu muhitaji kweli kweli, kwa sababu ukiwa na roho na kwa kuwa utu wema ni tunda la roho, ukikutana na mhitaji unajua kweli huyu ni mhitaji. Sema amina. Wako wengine ni wasanii. Sasa ukienda pale posta pale unakutana na mtu, bwana nisaidie, nimekwama nauli. Unampa nauli. Haleluya. Unazunguka zunguka zako mtaani hapo, unarudi tena unakutana kasimama na mtu mwingine, bwana nisaidie, nimekwama nauli. Wa pili huyo. Haleluya kanisa. Na yeye anampa. Alafu wengine anahamia mtaa wa pili tena, bwana nisaidie, nimekwama nauli. Anaenda mkoani au anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na unakuta anakwenda nauli ni 500 tu. Sasa anakupa ya kwenda na kurudia. Unazunguka mtaa wa pili huyo huyo unamkuta tena. Au inapita wiki anakutana tena na wewe mwenyewe ameshakusahau. Bwana nisaidie, nimekwama nauli. Watu kama hao siwape. Sema amina. Haleluya. Wengine wameshafanya sasa hicho ndo namna yake ya kupata pesa. Hataki kufanya kazi. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu ana sababu zake. Amina. Sio tu kuna vitu anaviangalia. Tunaelewana vizuri? Ndio maana kuna watu hapa hapa duniani wanalima na mashamba yao hayatoi mazao. Sema amen. Shamba la jirani linatoa mazao. Haleluya. Na mwingine amefungua biashara haiendi, lakini mwingine inaenda. Sema amen. Mungu pia ana sababu zake. Mengine amelaaniwa toka tumboni mwa mama zao. Mungu ameyakataa. Wewe sio wa kwangu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaangalia utu wema, sawa, tuwe watu wema, lakini kule mwisho kuna tunda linaitwa kiasi. Amina. Umesema kiasi. Sio sasa wewe kwa kuwa umeambiwa utoe ndo unajimaliza. Ukipata tu unajimaliza. Utajimaliza na utakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na maarifa. Ndio maana tunasema tujifunze neno. Amina. Kiasi. Kwa hiyo kama unatoa, umepata hela yako, unahitaji kufadhili, unapiga asilimia kadhaa na fadhili asilimia kadhaa, nafanyia hiki asilimia kadhaa, naweka akiba. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi kwa hivyo, sio tu unajimaliza ovyo ovyo. Mungu mwenyewe hatakuwa radhi na wewe. Amina. Kiasi lazima kizingatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia nazungumzia uaminifu. Lazima tuwe waaminifu. Amina. Usiwe unaonyesha tu upendo hapa nje, onyesha upendo wako kutoka ndani. Sema amina. Hata kama umeajiriwa kule kazini kwako, fanya kazi yako kwa uaminifu. Katika mambo ya imani uwe mwaminifu. Usimkosee Mungu kisa uko peke yako. Sema amina. Usiingie kwenye mtego wa dhambi kisa uko peke yako, hamna anayekuona. Uaminifu ni tunda la Roho. Kama una hilo tunda, kama una hilo tunda utamuona Mungu uko Shilo. Huko niliko huko hakuna hata Mungu. Yesu atusaidie sana. Nikiwa pale Shilo pale ndo pana Mungu pale, lakini huko mtaani huko ni shetani tupu. Utakuwa umelaaniwa na hilo tunda halimo ndani yako. Amina. Kwa wenye tunda hilo la uaminifu, hata awe wapi, yeye anajali utakatifu, anajilinda, anatunza. Haleluya. Anashika sana alicho nacho. Amen. Lakini pia anasema upole, upole, kuto kujibizana na watu. Haleluya kanisa. Kuto kugombana na watu pasipo sababu. Mtu amekukosea, mnaanza kupaniki, una paniki na yeye ana paniki, mwisho wa siku mnararuliana nguo. Hapana, sisi hatuishi hivyo. Amina. Siwe mpole, mpole yani mpole, mpole, uwe na upole lakini kiasi. Sema amina. Uwe na upole kiasi. Kwenye mambo yanayohitaji msimamo, kaza msimamo. Sema amen. Hata Yesu kuna mahali alikuwa anakemea watu. Amina. Tunasema yeye ndo asili ya upole, alikuwa ni mpole kama mwanakondoo. Na sisi ni wanakondoo. Sema amina. Lakini kuna wakati natakiwa usimame kama kutetea nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo yanaweza kajinua tu kwako ambayo hayaeleweki. Inatakiwa ukaze nini? Msimamo uwe mkali. Sema amina. Na ukali wako uwe ukali wa kimungu. Sema amen. Sio ukali wa akili yako, sio ukali wa asili ya babu yako. Ukali ule wa kimungu ambao ni tunda pia la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuambia kwa hapa tumia hivi, kwa hapa fanya hivi, kwa hapa fanya hivi, kwa hapa panda kidogo. Sema amina. Lakini bila kuvuka mipaka. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri eh? Usije ukawa unajibizana na watu. Ukiona mtu amekukwaza alafu unajibizana naye, utaingia kwenye mkumbo wa uovu. Haleluya kanisa. Ipishe hiyo hasira ipite, wewe nenda zako. Na kunyamaza ni silaha moja kubwa sana. Haleluya kanisa. Kama utajifunza kuwa mtu wa kunyamaza, yaani mtu amekukwaza lakini unanyamaza, au kundani unamwombea tu rehema, Mungu msamehe, ajue anachokifanya, utaokoka na mengi sana. Sema amina. Kuliko ukiruhusu tu kinywa chako kikanena neno moja tu tayari. Yaani ukinena neno moja tu la kupaniki, yaani unajua hapo ndo umewasha moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema ulimi ni kama moto. Kama moto wa milimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukiwasha tu hivi tayari unakuta upo kule. Yaani umewasha kule chini unakuta ghafla umepanda, umepanda, umepanda. Mwisho wa siku mlima wote umeteketea. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi tunakuwa na upole lakini kiasi. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa anasema juu ya mambo yote hayo hakuna sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuyazingatie hayo tuliyojifunza. Dangu umeisha.